Dirisha la usajili kwa klabu za Ligi Kuu NBC Championship, First League na Ligi Kuu ya Wanawake ya Serengeti Lite msimu wa mwaka 2022/23 linatarajiwa kufungwa Jumatano Agosti 31, 2022 saa 5 na dakika 59 usiku. Mpaka sasa ikiwa zimebaki siku 6. Dirisha la msimu huu limekuwa na maneno mengi na gumzo mitandaoni, hasa kutokana na sajili kubwa kubwa zilizofanywa na klabu kubwa na zile ambazo zinaingia ligi kuu, kwa mfano kama vile Singida Big Star, lakini klabu kubwa na kongwe nchini za Kariakoo Young Africans pamoja na Simba Sports Club, bila kuisahau Azam FC. Young Africans, moja kati ya usajili ambao ulitikisa mno ni pamoja na kiungo Aziz Ki Burkina Faso huyu, pamoja na Moses Phiri wa Simba Sports Club, Mzambia huyo ambaye naye ulikuwa ni moja kati ya misajili ambayo imetikisa mno, licha ya kusahau pande za Azam FC kule pamoja na Geita Gold kuwasajili baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa. Jina la Dejan Msebia kutoka Simba Sports Club halikuika sana kutokana na usajili wake kusajiliwa mwishoni mwishoni mwa usajili, lakini limekuwa na gumzo kubwa baada ya mzungu huyo Msebia kutua katika nyasi za Lupaso, nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wa Young Africans, Simba Sports Club na wapenzi na wadau wa soka mara kadhaa walikuwa wakiwa na hamu ya kuona mchezaji huyo akifunga goli na kuibua mwemko mbalimbali pamoja na watu kadhaa kutunga nyimbo zinazohusiana na mshambuliaji huyo wa Simba Msebia Dejan. Moja ya kauli maarufu ya mzungu huyo ni ile inayosema lete mzungu, na mara kadhaa watu walitamani kumuona mchezaji huyo akitupia mabao hasa katika mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba, mchezo wa ngao ya jamii, ambapo mchezaji huyo hakufanikiwa kufanya lolote. Lakini Simba Sports Club walicheza mchezo wa kwanza ligi kuu dhidi ya Geita Gold, hakufanya matukio yoyote makubwa, ingawaje imani ya Watanzania na mashabiki wa soka wakimiminia kwake kutokana na mikimbio yake na namna anavyojiposition, kiasi kwamba unaona huyu ni mchezaji ambaye muda wowote anaweza akatupia goli. Katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezaji huyo ameweza kufanya vitu vizuri ndani ya uwanja, ingawaje ameingia katika kipindi cha pili dakika za mwishoni, dakika za lala salama, na kuipatia Simba goli la pili la ushindi lililofanya timu hiyo kuongoza katika msimamo wa ligi. Mchezaji wa Young Africans kiungo huyu Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao kama nilivyokujuza awali walifanya usajili wao ukitikisa licha ya uzuri na ubora anaoonyesha na kiwango kizuri, lakini bado hajapata bahati ya kufunga goli hata moja, ingawaje nafasi nyingi akimtengenezea Mkongo Mayele, na mwisho wa siku mara kadhaa tumeshuhudia Mayele akicheka na nyavu, na wengi mashabiki wa Young Africans wanatamani kuona kiungo huyo Aziz Ki ambaye amesajiliwa kwa usajili mnono akitupia goli. Habari kubwa tu ni hiyo tu kwamba usajili wa dirisha hili 2022-23 linatarajiwa kufungwa Jumatano ya Agosti 31 ya mwaka huu. Je, lolote linaweza kutokea? Jina langu ni Hamza Fumo,